Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, atafuatiwa na Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nashukuru kwa kunipa fursa hii niweze kuchangia hoja ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na wataalamu wote kwa kuandaa bajeti nzuri ambayo kwa kweli inakwenda kujaribu au sio kujaribu, inakwenda kutatua changamoto katika maeneo yetu, katika ngazi za vitongoji, vijiji, kata, halmashauri na wilaya. Kwa hiyo katika hatua hii, Mheshimiwa Naibu Spika, nasema naunga mkono hoja. Lakini jambo la pili, ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa maoni na ushauri ambao mmetupatia katika maeneo mbalimbali, ikiwemo kuboresha elimu msingi na sekondari, ikiwemo kuboresha huduma za afya ya msingi katika zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Ushauri mzuri mmetupatia kwa ajili ya kuboresha barabara za vijijini na mijini kupitia TARURA. Lakini pia tumepokea ushauri wenu waheshimiwa wabunge kuhusu kuimarisha utawala bora ikiwemo usimamizi wa rasilimali fedha katika mamlaka za serikali za mitaa. Waheshimiwa wabunge, tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba tutafanyia kazi ushauri wenu na tutatoa taarifa kupitia kwenu kupitia kamati ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nijibu mambo makubwa matatu au manne. Jambo la kwanza, waheshimiwa wabunge, tumepokea ushauri wenu kwamba kwanza tunapokea pongezi kwa serikali kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuamua kubeba mzigo wa kubeba posho za kila mwezi za madiwani kulipwa na serikali kuu. Tumepokea pongezi, lakini pia tumepokea maoni yenu kwamba sasa kile ambacho kitaokolewa kiende kikalipe fedha au posho kwa wenye viti wa vitongoji na vijiji. Mheshimiwa Naibu Spika, suala hili linatakiwa kufanya uchambuzi, lakini tumeona mahesabu ya haraka haraka tunaweza tukapata savings. Mheshimiwa Comrade Mkuchika, katika halmashauri yake ya mji wa Newala wana madiwani 22. Kwa hiyo madiwani wa kata ni 16 na wengine ni wa viti maalum. Kwa hiyo kama angelipa yeye, wangelipa halmashauri ni kama milioni 7.3. Kwa sababu serikali inabeba huu mzigo, kwa sababu pia tumeelekeza ile 100,000 angalau ikalipe posho za watendaji wa kata. Kwa hiyo ukitoa milioni 7.3 na milioni 1.6, halmashauri itabakiwa au itasevu milioni 5.7. Kwa hiyo tunaliangalia, inawezekana kabisa kuwapa hata hela kidogo milioni 20,000 ya kuweza kuwasaidia. Kwa hili waheshimiwa wabunge tumelipokea na tutalifanyia kazi. Jambo la pili, waheshimiwa wabunge, tumepokea maoni yenu kuhusu miradi ya kimkakati inayotekelezwa katika halmashauri zetu, hususan masoko yamejengwa au stendi ambapo hayaleti tija au yamekuwa ni kero katika baadhi ya halmashauri. Tumepata ushauri kutoka kwenye kamati ya budget inaongozwa na Comrade Silo. Tumepata ushauri kutoka kamati ya TAMISEMI inaongozwa na Comrade Polepole. Kwa hiyo tutafanya mapitio ya utekelezaji wa miradi yote ya kimkakati. Waheshimiwa wabunge, mtashiriki kuamua miradi hii katika majimbo yenu iende ikatatue kero gani. Na tumeona Watanzania hawataki soko la ghorofa, wanataka simple soko. Kuna roofing chini, kuna floor nzuri, lakini pia ina maeneo mazuri. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, haya tutayashirikisha. Suala la tatu, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni suala la TARURA. Tunawapongeza na kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kueleza kilio chenu kuhusu ubovu wa miundombinu ya barabara katika majimbo yenu, katika halmashauri zenu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli TARURA imeanzishwa chini ya sheria namba 13 ya 2007 na TARURA inafanya kazi kwa mujibu wa sheria ndani ya Tanzania bara. Kwa hiyo mtandao ambao TARURA unahudumia ni kama kilomita zenye urefu wa kilomita 108,000. Na Mheshimiwa Spika, tuna utafiti barabara za lami ni asilimia 2.1, barabara za changarawe ni asilimia 25 na barabara za udongo ni asilimia 72. Kwa hiyo kwa kweli kilio cha ubovu wa barabara ni kikubwa, na kulikuwa na mvua, kwa hiyo pia imefanya barabara zetu nyingi hazipitiki. Na ukiangalia hali ya barabara ni asilimia 15 tu ya barabara zetu Kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo ndio ziko katika hali nzuri, asilimia 23 samahani, ndio ziko katika hali nzuri. Kwa waheshimiwa wabunge, tumesikia kilio chenu na nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri wa Fedha. Sambamba na fedha ambayo tunaipata kupitia mfuko wa barabara, Mheshimiwa Waziri Chamurio ameeleza, lakini kuna fedha angalau hazina walitutengea kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya barabara. Na ndio maana katika ile dhamira ya Rais Samia ya kuwashirikisha wabunge, tukasema badala ya kuachia wataalamu waamue fedha hizi ziende wapi, tukaona kila mbunge tutende haki na usawa kwa kila jimbo, milioni 500. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nieleze, ninaposema kila jimbo ni jimbo ndani ya Tanzania bara, kwa sababu TARURA kwa mujibu wa sheria inafanya kazi ndani ya Tanzania bara. Kwa naomba niweke vizuri hili. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, milioni 500 sio nyingi, lakini tunaamini itaweza kuleta mabadiliko makubwa. Lakini Mheshimiwa Mwigulu kesho ana mambo mazuri zaidi yanakuja nayo. Na sisi mapendekezo yetu waheshimiwa wabunge, kwenye nyongeza hii ambayo tutapata kutoka hazina. Wabunge wa Dar es Salaam mnisamee, mtapata DMDP2. Kwa hiyo hatutawaingiza kwenye fedha itakayoongezeka kwenye hela ya Mwigulu. Lakini jambo la pili, kuna miji 45 tunategemea zitapata fedha kupitia mradi wa Tactics. Kwa tutawaondoa pia kwenye fedha hizi ambazo Mheshimiwa Mwigulu atatupa. Kwa hiyo wabunge tunaamini badala ya milioni 500 fungu mnaweza mkajikuta mnaondoka hata na 2B. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo mimi nilikuwa namfagilia, nilikuwa namsafishia njia Mheshimiwa Mwigulu. Kwa hiyo mambo mazuri tutasikia kesho, lakini wabunge wa Dar es Salaam DMDP2 mambo mazuri, wabunge wa majiji 45 kaka Mheshimiwa Naibu Spika, na wewe ni mnanufaika, mambo pia yanakuja vizuri. Swala la nne ni swala la kuboresha miundombinu ya elimu msingi na sekondari. Waheshimiwa wabunge, tumepokea ushauri wenu, lakini kubwa zile milioni 600 tunawaomba sana. Tunataka shule iliyokamilika waheshimiwa wabunge, yenye madarasa 8, yenye vyumba vya maabara 3, yenye nyumba 2 za walimu 2 in 1 na yenye vyoo. Kwa hiyo mnaposema tuwagaie kidogo kidogo, waheshimiwa wabunge, tunaomba sana, hebu tufanye kitu complete kipendeze katika majimbo yenu. Na nataka kuwaambia siri nyingine, Mheshimiwa Mwigulu kesho anakuja na mambo mazuri zaidi. Tutatoa fedha za kujenga madarasa haya mawili mawili, manne manne katika shule zenu zaidi ya 10 au 4 katika majimbo yenu. Kwa hiyo haya tunawaomba sana, milioni 600 hii ikatumike kufanya kazi iliyokusudiwa. Waheshimiwa wabunge, dada yangu Ndalichako, tunafanya kazi nzuri na Mwigulu. Tuna network ya kutafutua, chieni, tutawatafutia fedha chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kujenga miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya, lakini pia miundombinu katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, nimeona hili nilitolee ufafanuzi. Kwa tunaomba milioni 600 ile msiende kuikata kidogo kidogo. Tutakuja na mpango, na mimi nimeshawaambia watu wangu, kama tunampa mbunge kwenda kuongeza madarasa lisiwe chini ya madarasa mawili. Kwa kila mbunge kama atapata angalau madarasa mawili, matatu au manne kwa ajili ya shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, suala jingine ambalo ningependa kulitotea, jingine ambalo nataka kulisisitiza, samahani sana waheshimiwa wabunge, sambamba na fedha ambazo tutazitoa kutoka serikali kuu, nataka nikiri katika miezi miwili ambayo nimekuwa waziri wa TAMISEMI, kuna ubadhirifu au matumizi mabaya ya fedha za serikali katika halmashauri zetu. Fedha zinapigwa, ndugu zangu waheshimiwa wabunge. Halmashauri hawajali kwa baadhi. Tukiwabana halmashauri, na waomba sana waheshimiwa wabunge, na sisi sote ni wajumbe wa kamati za fedha, wewe uliza, nataka kuona asilimia yangu 40 ambayo itaenda kutatua kero za ndugu yangu pale jimbo la Tandahimba, kaka yangu. Kwa hiyo mnatakiwa mkikaa, usikubali tu wakawaambia ukarabati sijui kumalizia, ndio wanapiga fedha. Mwambie umekarabati kitu gani? Umekarabati msingi, umepiga rangi, umeweka bati, umeweka dari au umeweka floor chini. Mimi nataka kuambia waheshimiwa wabunge bila kupepesa macho, tunazo fedha sio nyingi, lakini zinaweza kwenda kutatua kero za wananchi wetu katika elimu.
Katika afya, lakini kuna halmashauri zinapata zaidi ya bilioni 500. Waheshimiwa wabunge, si vibaya kuweka bilioni 1 kwenda kupiga kilomita 2 za lami katika halmashauri zetu. Kaka yangu Tarimba nadhani anafahamu, Kinondoni wanapata bilioni 33, wanatakiwa kupeleka kwenye maendeleo bilioni 19 kwa mwaka mmoja. Mheshimiwa Gwajima, nyie sio maskini. Yaani mna uwezo wa kupiga sekondari 2 za gorofa kila mwaka za bilioni mbili mbili. Mna uwezo wa kupiga vituo vya afya viwili vya gorofa kila mwaka bilioni mbili mbili, Gwajima na Kinondoni. Na waomba sana tushiriki kuwasimamia halmashauri zetu. Na sisi tutajitahidi kuwapitia waweka hazina wa halmashauri wote. Mama akishamaliza kuteua wakurugenzi, tunaenda kufanya mapitio ya waweka hazina wote, lakini pia tunaenda kufanya mapitio ya waafisa mipango wote. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikia kengele ya pili. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge na Mwenyezi Mungu awabariki.